Vipi?
Fresh, niambie.
Fresh, uko sawa kabisa?
Namshukuru Mungu.
Uko sawa kabisa?
Namshukuru Mungu sana.
Okay, majina yako tafadhali.
Naitwa Lazaro Chiledi.
Okay, umeitazama mechi ya Yanga na Tabora?
Yes, nimetazama mechi ya Yanga na Tabora, mechi ilikuwa nzuri.
Ilikuwa nzuri.
Tabora kupoteza ilikuwa ni halali yao, kwa sababu Tabora kwa timu waliokuwa nayo wakompei kucheza na Yanga, au huwezi kuishindanisha na Yanga.
Lakini waliofunga.
Kuifunga Yanga sio sababu kwamba kufunga Yanga sio kwa sababu Tabora wanajua sana, hapana. Kufunga Yanga walikuta tu kwamba nao ile kipindi Yanga pia nao kulikuwa na vitu fulani ambavyo yani kwamba kulikuwa na vitu sintofahamu kwamba nje ya benchi la ufundi na ndani ya uwanja, nikizungumzia wachezaji.
Okay.
Lile goli aliyoshinda Clement Mzize, maana Clement Mzize kashinda magoli mawili jana,
Hilo la offside.
kalishinda magoli mawili ikiwepo na offside.
Ikiwemo na hilo la offside.
Sasa ukizingatia lile goli waliosema offside, sio offside, ilikuwa ni Clement Mzize alikuwa kampindua mtu katikati, kampindua mtu, yani alikuwa ana beki mmoja nyuma, kwa hiyo kampindua yule beki akapiga goli.
Kwa ilikuwa ni goli sahihi.
Ilikuwa ni goli sahihi.
Na ni uamuzi gani ufanyike ili kuendeleza kujenga soka letu la Tanzania?
Soka letu la Tanzania bwana, mimi bado nasimama kwenye waamuzi na malinesmen. Waamuzi yani wachezeshaji mpira kiujumla, kwa sababu wanatakiwa wawe makini sana. Hawa wachezeshaji mpira au wanaoongoza mpira wanatakiwa wawe stable kwa kujua kwamba wasiegemee timu moja au wasiegemee timu kubwa wala ndogo, wala wasiwe na usimba na Yanga. Kwa vile wakitengeneza usimba na Yanga watakuwa wanapoteza haki nyingi sana za kimpira. Yani ni bora wawe wanachezesha ule mpira kwa kuongoza muongozo wa kanuni zile za mpira.
Okay. Okay. Sawa. Unahisi ushindi wa Yanga na Tabora, maana ilikuwa ni kisasi kweli kweli. Yanga walikuwa wanafanya kisasi kwenda kushindana na Tabora. Unahisi goli tatu zinaweza zikamfanya Yanga kuonekana bora zaidi kwa sababu kamfunga Tabora au anaweza ikawa ndio kipimo chake kwa kuifunga Tabora?
Yaani Yanga kipimo kumfunga Tabora sio kipimo chake, kwa sababu kashafunga wengi goli hizi 3-3 4, kashazifunga timu nyingi hapa. Kipimo chake Yanga ilikuwa ni Simba tu. Simba alivyodificha ndo akaepusha kile kipimo. Na kipimo kinachofuata ni hii mechi inayokuja sasa hivi Yanga na Azam. Ndio kipimo cha Yanga. Na hichi ndio kitakayoamua kwamba Yanga awe bingwa au la. Yanga wakishamfunga Azam, hamna timu ya kumzuia Yanga.
Okay.
Kio kiwastani raundi hii ya pili. Yanga wakimfunga Azam hamna timu ya kumzuia Yanga. Hata iseme mechi ya Simba irudiwe, mechi ya Simba ile na Yanga irudiwe, Simba anaenda na kufa. Kwa sababu Simba bado hajajipata.
Okay. Kwa hiyo mkifungwa tuseme mmekufa.
Yani Azam, Simba, Yanga akifungwa na Azam, basi kuna dalili kubwa sana kwamba kukompea ubingwa Yanga msimu huu unakuwa mdogo.
Mzee, tutazame mike, mbona ongea umeinama, haujamini?
Nadiamini. Lakini Yanga akimfunga Azam, shughuli imeisha.